Sisemi. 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 Niue sasa. Niue. Nifanye chochote, nifanye chochote unachojisikia. Sisemi, siogopi. Siogopi kwa taarifa yako. Sisemi sasa. Unafanya nini? Unafanya nini? Kapotea.
Mbona nashindwa kuelewa inaendelea katika hii nyumba? Eti Kimbulu, nini kinaendelea?
Naona sasa maneno hayana nafasi, ila vitendo ndo vinaongea.
Kwani unafahamu chochote kile?
Haku, mimi sijui chochote.
Sasa maneno unayoniambia yanamaanisha nini?
Kaka Waidoni, ukituliza akili vizuri utaelewa hayo maneno yana maana gani.
Sasa mbona kila mtu ananichanganya? Nishike lipi niache lipi sasa? Ah, I'm tired.
Ladi, kumbe ni wewe. Maana nimeshangaa nilivyojiona mimi.
Kasuku, nimekuleta hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani iko Ladi?
Nimeenda kumjaribu shangazi yako, lakini ameshindwa kusema chochote.
Kama nilivyokuambia Ladi, shangazi yangu ni mbishi sana.
Na ameniambia nifanye chochote ninachoweza. Hata kama ningetaka kumuua, basi ipo tayari kufa.
Ladi, nakuomba usimuue shangazi yangu. Kaka kama alisema kuwa atanisaidia katika hili.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nitaendelea kumtisha mpaka aseme ukweli ujinga aliofanya kwako na kwa wazazi wako.
Sawa Ladi.
Na kingine, nimeamua kwenda kuifuata pete.
Hapana Ladi, naomba unipeleke nikachukue mwenyewe, maana nimemisi sana kumuona mamangu.
Hapana Kasuku, we hauruhusiwi kutoka.
Kama siruhusiwi kutoka, mbona umenileta hapa?
Wenda labda tuseme ndo nyota yangu hafifu, nuru ya kibantu bantu, kiwembe na fusi kuwa kisu, au labda nilipaswa nijifunze alifu naifusi juzu ya tatu, elimu yangu sio timilifu. Si ndo wewe wa kunifuta machozi, mbona unafanya nalia, moyo wangu umeuchuna ngozi, ndani kwa ndani naumia, nafsi yangu umeiachia majonzi, kwa penzi lako bandia, superwoman wangu wewe ndo mwokozi, mbona umenikimbia?
Karibu kae.
Kam, nimekuchelewesha sana eh?
Hapana, ni kawaida tu.
Ehe. Niambie. Maana umenipigia simu nikiwa ofisini. Najua jambo la muhimu na ndio maana umeniita. Na nimefurahi sana kukutana na wewe sehemu kama hii. Na imani jambo ulonitia litakuwa zuri.
Ni kweli Amba. Ni jambo muhimu sana kama nilivyokuambia hapo awali. Na kwenye hili jambo mtu pekee wa kunisaidia ni wewe Amba.
Bwana, wewe niambie tu. Yaani mimi utachoniambia chochote linalokuhusu wewe, mimi nipo tayari kukusaidia.
Amba, wewe ni mwanasheria na hili jambo linahitaji zaidi na professional yako, na ndio maana direct nikaona nikucheki wewe tuweze kuzungumza. Kuna mtoto mmoja Amba ana matatizo. Yule mtoto ame
Mimi nikajua umeniitia hapa, umeniitia kitu cha umuhimu. Unaniitia masuala ya kazi. Hayo mambo ya kazi si ya kuongelea ofisini.
Lakini Amba, jambo la muhimu si lazima liwe la furaha tu. Alafu kama isitoshe, hili ni jambo langu mimi binafsi, na ndio maana nikakuhitaji wewe direct. Sawa? Na isitoshe sasa mimi siwezi kukuacha hivi hivi kwenye hili jambo. Niko tayari kukulipa kiasi chochote cha pesa, ili mradi tu uweze kunisaidia hii swala.
Yaani kama umenikwaza sana leo. Nilijua umenitia hapa nisikie neno moja tu kutoka kwako, unanipenda. Yaani umenitia mambo kama haya kweli?
Amba. Amba. Ah, sasa mbona unaondoka wakati ambao hata jambo langu lenyewe sijakwambia mimi? Huyu mwanamke mbona binafsi sana huyu? Ina maana mimi jambo langu sio la muhimu. Yeye mapenzi ndo kaweka mbele kuliko kitu kingine chochote yani.
Yana maumivu yake mapenzi, ukimpenda asiyekupenda.
Waidoni, tangu umefika hapa nakuona una mawazo sana. Kwa una shida gani?
Yaani Angel, sijui hata nianzie wapi. Lakini kiufupi familia yangu inanichanganya sana.
Inakuchanganya? Inakuchanganya kivipi?
Pale nyumbani kuna mdogo wangu ambaye tunaishi naye anaitwa Kasuku. Sasa amepotea. Na tangu apotee kuna vitu ambavyo vinaendelea katika ile nyumba nashindwa kabisa kuvielewa. Na ukizingatia mama yangu ndo ananichanganya kabisa. Sijui kapatwa na nini. Yaani kiufupi nachanganyikiwa.
Da, pole sana Waidoni. Lakini wewe ni mtoto wa kiume. Yanapokuja matatizo kama haya inabidi ujikaze.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kitu ambacho hujui Angel, pale nyumbani naona kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea, mimi nafichwa.
Utajua tu, hata usijali. Alafu mimi sipendi ninavyokuona upo kwenye hali kama hiyo. Mimi unakuta najisikia vibaya.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Hebu niambie sababu ya huu wito.
Nimwambie ukweli Waidoni kama nampenda, alafu yupo katika hali hii? Hapana, inabidi nitafute siku ambayo atakuwa yuko sawa.
Angel.
Abe?
Nakusikiliza. Nakusikiliza wewe, nieleze.
Ah, amna. Nilikuwa tu nataka kuambia kwamba huwa najisikia vizuri sana kukaa karibu na wewe.
Jambo zuri. Lakini unataka kuniambia hicho tu ndio kilichofanya mpaka uniite hapa?
Ndio.
Angel, kazi kuu ya mdomo umeumbwa kwa ajili ya kuzungumza, lakini kuna muda macho hufanya kazi hiyo hiyo ya mdomo, pia huzungumza.
Sijakuelewa na maana gani kusema hivyo.
Nikitazama macho yako ni wazi kabisa kuna kingine cha kuniambia tofauti na hayo ulioniambia.
Hapana, jambo lenyewe ndio hilo tu, lakini lingine naomba tu nipe muda, nitakwambia tu.
Muda unakwenda mbio sana, hivyo unapaswa kuheshimu sana muda. Angalia usije ukachelewa.
Na imani sitachelewa.
Kaka Iza, jana nilikuona lakini ukajifanya kama hujaniona vile. Umeniona nipo na Kimbulu hapa, ukachungulia na ukaondoka. Sijui hata ulikuwa na nani.
Ah, wewe acha tu Danjugu. Yule ni Waidoni. Nilikuja naye ili akuone kwa sababu ni muda mrefu sana mjaonana. Kwa hiyo nilivyomwona Kimbulu nikaona oh, mambo yasiwe mengi, ikabidi niondoke.
Kumbe wewe ulikuwa Waidoni, sijamjua kabisa yani.
Alafu Danjugu, nimekaa nimefikiria, nimeona ule mpango tuachane nao.
He, kwa nini tena? Unataka kuninyima zawadi wewe?
Hapana, siwezi kukunyima zawadi kwa sababu nilikuahidi. Na isitoshe mimi ni mtoto wa kiume, acha nipambanie kombe langu mimi mwenyewe.
Ni kweli unachokisema, lakini kaka Iza, wewe utaweza?
Kwa nini nisiweze Danjugu? Mimi ni mtoto wa kiume na wanakuambia kimombo sasa, nigga don't talk too much, nigga do action. Yaani kwa Kiswahili na kurudisha sasa bongo. Wanakuambiaje kwamba mwanaume aongeongei sana, anatekeleza jambo.
Haya sawa, wacha tuone Kaiza, lakini zawadi yangu iko pale pale.
Kuhusu zawadi wala usijali, niachie mimi.
Salome, mbona huku sasa njiani? Mimi nakujua tunaenda nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu tukafate nini? Sikiliza nikwambie, hapa labda twende loji.
Loji? Sasa unazungumzia masuala ya loji na wakati unajua kabisa mimi ni kapuku, sina chochote. Niko hohe hahe mpenzi wako. Aya, hiyo hela loji naitolea wapi?
Kwani aliongea masuala loji ni nani? Ni mimi au wewe? Sikia nikwambie, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Wewe nikukubali tu tukaondoka.
Ah, hapo sawa. Lakini sasa mimi nilikuwa natamani sana nipajue nyumbani kwako tu, hata siku nikikukosa huko mtaani au nikakupigia simu pia nikakukosa, nakuja moja kwa moja nyumbani kwako.
Yaani mimi masuala ya kutaka kupajua nyumbani kwangu mimi ndo siyataki jamani. Mbona uelewi?
Lakini mpenzi wangu, si kwa ubaya. Natamani tu nipafahamu nyumbani kwako ili hata siku nikikutaka nakuja tu moja kwa moja kwako. Kwani kuna shida gani baby?
Jamani, sikiza nikwambie. Kama unakumbuka vizuri, mimi ndo nilikuwa nakutaka wewe na wala sio wewe ulikuwa unanitaka mimi. Sasa masuala ya kila muda nyumbani kwangu nyumbani kwangu, wewe nyumbani kwangu unataka uende ukachukue kitu gani?
Basi mama yaishi. Sawa baby. Nitafuta kila kitu ambacho wewe hapo umeniambia nifanye. Sawa. Wewe umesema mimi nani mpaka nipinge?
Wow, good boy. Hapo sasa umeongea. Na umezidi kuwa mzuri kaka handsome.
Kalembo.
Amba, umerudi kwa ajili ya kunisaidia au bado una jambo lako kwenye kichwa?
Nielezee na kusikiliza.
Kuna mtoto anaitwa Kasuku. Ni mtoto ambaye mali zake ziko hatarini kudhulumiwa na shangazi yake. Hapewi malezi mazuri, mara kwa mara anafukuzwa nyumbani, wanamtendea kila aina ubaya ili mradi tu waweze kumdhulumu. Sasa mimi nilikuwa nakuhitaji wewe Amba kama mwanasheria ili uweze kulifuatilia hili jambo hatua kwa hatua kuhakikisha tule mtoto anapata mali zake. Amba, ili jambo likamilika, mimi nitakulipa kiasi chochote cha pesa. Niko tayari and I promise you.
Msimamizi wa mali zake ni nani?
Msimamizi wa mali zake ni mjomba wake. Lakini mpaka wakati huu mimi nazungumza na wewe hapa, huyo mjomba wake mwenyewe asadikika amepotea.
Sawa, acha nilifanyie kazi, nitakupa majibu.
Mimi nitashukuru sana Amba, lakini vile vile kama nilivyokuambia mwanzoni, niko tayari kukulipa gharama yoyote itakayohusiana na hii kesi Amba. Kiasi chochote cha pesa utakachohitaji, wewe niambie. Muhimu tu ili jambo naomba liishe salama.
Usijali, kwa heri.
Yes.
Salome! Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi?
Jamani dadi, si nilikwambia naenda dukani.
Tangu umeniambia unaenda dukani mpaka sasa hivi ni masaa mawili. Unataka kunifanya mimi mtoto? Salome, duka gani hilo?
Jamani dadi, ukinifokea mimi naogopa mwenzako.
Wacha nikufokee. Kwa kuwa unajua mimi kutoka nchi siwezi, kutokana na mimi natafutwa. Wewe ndio unaitumia fursa. Unataka kunichezea akili yangu? Unataka kunifanya mimi mtoto?
Hapana dadi, watu walikuwepo wengi dukani, foleni, ndio maana nimechelewa.
Lakini sio kwa masaa mawili. Mbona nasikia harufu ya ajabu?
Harufu ya ajabu? Harufu ya ajabu harufu gani?
Salome, umetoka kufanya mapenzi?
Hapana.
Unasaliti mimi?
Hapana dadi.
Yaani leo utakuma, nitakupiga kama sikujui. Unanichezea mimi? Nitakuonyesha.
Mungu wangu, kwani ni mauzauza gani yanayonitokea? Yaani kila siku ni mauzauza tu, kila siku ni mauzauza. Afu eti hichi kitoto kikasuku eti nacho kinanifuata kinaanza kunitishia maisha, eti kinataka niongee ukweli. Yaani ananitishia mimi, anadhani kwamba mimi nitaogopa. Yaani mimi kwa taarifa yake siogopi kwa lolote lile. Yaani hata anitishe vipi, yaani siwezi kusema, sisemi chochote, sisemi. Yesu wangu amekuja.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, Tabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Tazama, tazama, tazama nayopitia, napigwa natukanwa, sio siri,